Ah, pita hivi mwende kule muone chai. Wewe pita nini? Ukishatukula picha pita hivi. Ukishatukula picha ingia hivi, ingia mkatafute chai. Chai tayari.
Watakuona kweli, maana wanakula.
Sasa tuambie. Halo shule.
Katika shughuli hii yetu ya leo tusomeni wal asri na ilafi na Mustafa. Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Ila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma iftah lana bil khair واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطانا إماما. اللهم اجعل الامتحانات في قلوبنا بردا وسلاما. اللهم اجعل الامتحانات في قلوبنا بردا وسلاما. اللهم اجعل الامتحانات في قلوبنا بردا وسلاما. وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa hivi ndio inayokuwa ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu mpaka mwisho. Kwa hivyo mfanye bidii katika mtihani. Wengine ni madhalimu, huwa wakiiba mtihani au kuandika mahali, na hiyo ni dalili wazi kwamba wewe mwanafunzi kesho utakuwa jambazi. Kama ukiingia mtihani waweza kuiba, basi hata pesa za msikiti hazina salama, utaiba. Sasa lazima uwe mwaminifu, umche Mungu. Na ikitokea katika mtihani umefanya makosa hayo, karatasi zako zararudiwa saa ile. Ukionekana umebeba karatasi, umeandika katika nguo au unakusudia kumwangalia mwenzako, karatasi zako itakuwa hazifai tena. Kadhalika kuna madarasa nyingine ambazo tumezieleza kabla, haifai kufanya klasi moja au fasulu moja mara mbili. Kama ulifanya mwaka jana fasulu rabi, mwaka huu lazima ufanye fasulu khamis. Ukirudi tena ukafanya ile ile fasulu khamis, Mtihani wako utakenseliwa, haufai. Na hayo maelezo yote yapo. Kwa hivyo tutaingia ndani ya mtihani wa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walimu wamepangiwa mahali pao ni msikitini kule, maustadhi yenu wakae watulie kule, hakuna kuja kuwa disturb, kuwafanyia fujo. Kama watasikia hofu matumbo huwauma, kule msikitini kuna choo, wanaweza kwenda tu chooni mpaka wakati ufike. Ningewapa bishara moja. Bishara nitakayokuwapa ni kwamba mtihani si mgumu, kwa sababu mimi ndo nimeandika mtihani na sikuandika magumu, kwa sababu haja yetu sikuwapa uzito. Haja yetu ni kufanya mshindane, muwe na tamaa ya kuwashinda wengine. Na kuna watu wamesema kwamba walioshinda mwaka jana mwaka huu watatuweza, watatutambua. Ni sawa, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hiyo ni sawa, haina wasiwasi. Kwa hivyo tutazigawanya hizi fasulu hivi hivi mlivyo, kaeni hapo hapo, tutawaambia ni kitu gani cha kufanya. Alafu wasichana wote ni upande huu, wavulana wote ni upande huu. Awal wasichana ni juu, fasulu ya kwanza. Awal wavulana ni juu, upande huu, fasulu ya kwanza. Nafikiri hiyo haitatizi. Tutafanya masomo matatu, ikianza na hadithi, lugha na fiqh, au ile itakayotokea mbele, maana nasikia mnunguniko. Sasa leo mwajua masomo ni yale mtakayoyafanya, hakuna siku nyingine. Tutakufanya siku moja tu tutamaliza. Ukifanya ya kwanza masomo matatu, au kwa wale wenye masomo manne watafanya mawili. Tuta break, tutapata kidogo kutafuna vitu, kupumzika, alafu baadaye tutarudi tena tumalize yale masomo yaliyobakia. Wakati wa mtihani unaendelea, wale ambao wamemaliza mtihani kutakuwa na walimu wa kusikiza Qur'ani. Kwa hivyo wasomaji Qur'ani, mtu amemaliza masomo yake, dakika zake bado ziko, zile dakika msizipoteze, mnasoma Qur'ani. Na kila mtu ahakikishe amesoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haitakuwa na nidhamu moja kwa moja. Ni baadaye atakayepata nafasi atakwenda akasome Qur'ani. Kusoma tu kwa kuangalia, si kuhifadhi. Kwa hivyo kila mtu ahakikishe Qur'ani amesoma, kwa sababu Qur'ani kama hukusoma umeshapoteza daraja 100. Haya, cha mwisho, kwa hisani zenu, mkipewa karatasi, kitu cha kwanza kufanya, andika majina yako matatu: Ahmad, Umar, Said, babu yako, au andika kabila yako pia ukitaka, lakini majina yawe matatu, sio mawili, kwa sababu yakiwa mawili yaweza kufanana. Kama waitwa Ahmad Umar, labda na kuna madrasa nyingine kuna Ahmad Umar pia. Kwa hivyo ukiandika majina matatu ndio sawa. Kisha kuna shida moja ambayo tumeiona katika siku zilizopita, kwa sababu huu mtihani ni mwaka wa 8 sasa. Hii ni mara 8 sisi kufanya hivi. Shida iliyoko ni kwamba kuna watu hata majina yao kuandika hawajui. Tafadhali usituandikie Kihindi, hatukusoma, wala Kichina hatujasoma. Andika hata Kizungu sawa, lakini usijifanye kwamba wewe nawe wataka kuandika Kiarabu na si Kiarabu, utatupa shida. Na hautupi shida, tukisoma tumeshindwa kufahamu ni nani, tuaitie takani, kwa sababu hatuelewi ni ya nani. Muhimu, nitarudia tena, kuandika jina ndio jambo la kwanza.
Na jina andika vizuri lionekane. Kama hujui Kiarabu andika Kizungu, lakini hizo lugha nyingine hatuzielewi sisi, Kiurdu, Kichina hatujui. Kwa hivyo hayo muyafahamu vizuri. Tutakapogawanya hizi fusuli kuzipeleka kwenye klasi zao, hapo hapo mtatulia, alafu tutawaambia namna ya kwenda. Kwa hivyo nadhani haya machache yametosha, tunaweza kuendelea. Au watu wote si lazima uandike kama ulivyohifadhi, andika kama ulivyoelewa. Swala picha si lazima uwe umehifadhi kama ulivyo kwenye kitabu, bora uandike kama ulivyoelewa. Huko huko wapi? Thani ya kwanza, thani ya pili.
Mbona umesimama? Asalamu alaykum.
Nyinyi wote wa Bomani, si ndio? Wewe.
Yako imeandikwa Rabi juu, imeandikwa Khamis juu, kama ni yako. Kuja. Sadis, Rabi, Khamis, mshapewa huyo. Rabi, inua mkono. Rabi kwanza mpaka tumalize. Rabi, majina matatu usisahau na madarasa.